Nilipokuwa mdogo nilikuwa sielewi neno kutafuta hela. Na mara nyingi nilikuwa nikijiuliza basi ni mahali gani huko watu wanapoenda kuzitafuta hizo hela. Kilikuwa ni kipindi ambacho maisha yangu yalikuwa yamefungwa na ulimwengu wa shule. Nilichokuwa sikijui ni hata walimu wetu pia walikuwa katika lengo hilo hilo la kutafuta hela. Wakati ulipofika na ile kauli ya mama ya ukikua utayaona ilipotimia, nikajumuika katika mbio za wengi ambazo kwa wengi wao huziendeleza hadi siku waingiao kaburini. Mbio za utafutaji. Na swali jipya likaikumba akili yangu, ni wapi matajiri wanapata hizo hela? Kwa kila azaliwaye huona maisha yake kama ajali. Hakuna aliyepanga awe katika kundi la wale waulizao. Hivyo sikuwa na kumlaumu. Wengi tulioshangaa wale wenye nazo walionekana kila starehe zote ambazo dunia inaweza kuwapa. Watu waliowasifia na kuwatukuza. Watu kama mimi tukahamasika, lakini kasoro kwa wale waliosemekana hawakutakiwa kuwa matajiri au tajiri unapingana na imani zao.
Have you seen some of these goddamn churches lately?
I just need more. I just need more.
It's homeless people out here.
God told me to have that plane.
One of my chandeliers costs more than most people's house. I got 22 chandeliers in the house.
I'm not going to be going to heaven and be broke when I get there.
These men appear to have made a lot of money, and they travel, well, like kings.
I really believe that if Jesus was physically on the earth today, he wouldn't be riding a donkey.
Churches took half the money that they was making and gave it back to the community. We'd be all right.
Who speaks the word of God, who has more than one suit while someone has no clothes, is a cop-out.
Yeah, you know what, Larry, I just don't see it that way.
For $54 million, I want you to imagine how many people could be fed.
Oh, ha, ha, ha.
How many homeless could have places to sleep.
Ha!
Binadamu tunatofautiana mitazamo. Na kwa kusema hivyo simaanishi wangu upo sahihi, lakini swala la kiongozi wa dini kuwa na utajiri mkubwa na kuendeleza kuongeza utajiri wakati waumini wake na watu wenye shida wakiendelea kuteseka lilikuwa jambo likwenda kinyume na vile uelewa wangu ulipoishia.
The Lord Jesus Christ. And
walihubiri fedha kwa kutumia maandiko.
It was one of the greatest statements the Lord ever told me. He said, Jesse, you want to come up where I'm at? And I said, what do you mean? He said that before you ask, I'll answer. Isaiah 65:24. I said, yes, Lord.
Walimiliki vyombo vya usafiri vyenye gharama za kufuru.
If I want to believe God for a $65 million plane, you cannot stop me. You cannot stop me.
Wakatumia maandiko kuhamasisha watu kutoa zaidi.
I want you to go to the phone or online and sow a seed. Now remember,
somebody's son is going to be set free from alcohol because of your $1,000 seed.
And I'm going to ask you to sow an exceptional and uncommon seed of $1,000.
To click on that donation button to sow $1,144.
Kwa ahadi ya kupata zaidi, watu walioamini wakatoa pesa nyingi zaidi.
Stephanie from Maryland writes, I sent in my first fruits offering. 2 weeks later, I received, watch this, $2,400.
Ni zaidi ya biashara za kawaida zinazofanyika baada ya mteja kutoa kiasi fulani na kupewa kitu kinachoendana na thamani ya hela yake. Ni zaidi ya barter trade, nipe bidhaa nikupe bidhaa. Yaani ni kama michezo ya bahati nasibu, otea kwa kidogo upate zaidi. Lakini sio sawasawa kwa sababu wale waliotoa hawakuotea bali waliamini zaidi. Mfumo huu unaoshambulia mifumo ya kisaikolojia na kiroho ni mikubwa zaidi ya mifumo yote ya biashara. Kilichokuwa kinafanyika, unatoa fedha kupata ustawi wa kila nyanja ya maisha, uchumi, mahusiano, afya na kila ambacho moyo unatamani. Maneno yaliyoandikwa kwenye Mathayo sura ya 19 mstari wa 24 yalinifanya niwe na mashaka. Ni rahisi zaidi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Verily I say unto you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter into the kingdom of God.
Yalinirudia akilini mwangu yakipinzana na maneno yaliyoandikwa kuwa kwa Mungu yote yanawezekana.
With man this is impossible, but with God all things are possible.
Christ would roll around in a Rolls Royce?
I think he would.
Let's get a close-up of Gloria's ring.
Where am I looking? Right here.
You fly in a private plane.
Yes, I do.
You're staying right now in one of the fanciest hotels in New York City.
Yes, I am.
You wear very Nice clothing.
nice clothes.
So
Nikajiuliza, Kweli ni sahihi kwa kiongozi wa dini fulani kuishi maisha ya kifahari na kuendelea kuongeza ufahari kila uchwao, akiwapa tumaini waumini la kupata wanayoyatamani endapo akitoa zaidi?
Raise that amount and watch what God.
Shauku la kutafuta majibu likanipeleka kwenye moja ya interview iliyozua kizaazaa katika ulimwengu wa kiroho.
Said that you don't like to
Mwanahabari wa kike alipomuuliza swali mhubiri Kenneth Copeland kutokana na kauli aliyowahi kusema mbele ya mhubiri mwenzie Jesse Duplantis kuwa hataki kupanda ndege za abiria kwa sababu hapendi kuingia kwenye sehemu iliyojaliwa na mapepo.
Get in a long tube with a bunch of demons.
You said that you don't like to fly commercial because you don't want to get into a tube with a bunch of demons. Do you really believe that human beings are demons?
No, I do not. And don't you ever say I did.
Wanahabari walishawishika kumfuata Copeland baada ya mhubiri huyo kununua ndege binafsi ya kifahari ya kampuni ya Gulfstream. Ila nilichokuja kugundua kuwa hiyo ilikuwa tu moja kati ya ndege anazozimiliki. Copeland anamiliki hadi uwanja wa ndege wa kwake mwenyewe, maboti ya kifahari na majumba makubwa ya kifahari yenye hadhi za kifalme. Huyu ni mhubiri wa neno la Mungu
And your DNA and Jesus' DNA are exact. You're exactly like.
anayekadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 760. Yaani ndugu yangu, kwa pesa za Kitanzania ni trilioni 1 na zaidi ya mabilioni 700 ya hela. Unachotakiwa kukifahamu, kesi hii sio kwa Copeland peke yake, bali kuna mamilioni ya wahubiri duniani wanaofanana na yeye. Wahubiri kama David Oyedepo kutoka Nigeria alikuwa akisemekana kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 150, yani mara 8 ya utajiri alionao msanii Burna Boy. Preacher Oyedepo aliposikia media zikimzungumzia kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 150, akahisi kama kadharaulika, akahisi kama kaonekana masikini.
Fellow said, okay, I was worth $150 million. I said, that's an insult. $150 million, that's an insult. 150 million too small. That can
Wapo wahubiri kama Jesse Duplantis mwenye kumiliki majumba ya kifahari, ndege binafsi kama usafiri wa kwenda kazini na kurudi nyumbani, ndege binafsi kama usafiri anaotumia kula bata la maisha aliyobarikiwa. Yupo mhubiri Joel Osteen, huyu ni maarufu zaidi, amekuwa akihubiri pamoja na wasanii wa muziki wakubwa na mashuhuri kama Kanye West. Vitabu vyake vimeongoza kimauzo zaidi ya mara moja, na watu kama mimi tulikuwa tukidhani mhubiri huyo ni inspiration speaker, yani mhamasishaji wa jamii anayeuza maneno ya faraja kwa mabilioni ya fedha.
Confident. I am secure. I am talented.
Yupo Creflo Dollar anamiliki ndege za kifahari, magari mengi kifahari kama takataka pamoja na Rolls Royce mbili na majumba makubwa ya kifahari. Creflo aliwahi kuomba kununuliwa ndege binafsi mbele ya kanisa, basi na kwa nini lisiwezekane? Ulikuwa ni wakati wa kutoa zaidi upate zaidi. Kwa utambuzi niliokuwa nao katika ukuaji wangu, nilishuhudia watu wengi wakienda katika maombi kupata majibu ya vitendawili vya maisha. Pale kiu ya utafutaji inapokuwa kubwa, lakini mifuko haikuingiza kitu. Mwana wa kimaskini alipiga goti na kufumba macho akiimba kwa hisia, akikumbushwa kutoa kile alichonacho kwa ahadi atabarikiwa na kupata zaidi. Imani yake huwa kubwa, japo si kubwa kufanana na chembe ya haradali, lakini matumaini ya kuhamisha mzigo wa umaskini wenye ukubwa wa mlima Kilimanjaro humpa nguvu mpya. Nguvu ya kiroho na amani ya kweli iliwateka watu wengi. Nikajiambia ile ndiyo nyumba ya ibada niliyoizoea. Sasa hiki ninachokiona leo ni nini? Ni uchache wa maarifa yangu kujua ukweli, au yule Mungu alimwabudu wale watu niliowajua ni tofauti na huyu anayeabudiwa na hawa? Je, hawa wanaohubiri pesa kuliko chochote ni wale waliobarikiwa utajiri kama Ibrahim na Suleiman? Kichwani niliamini kuna kitu hakijakaa sawa.